Amesema kuwanyanyapaa na kutumia lugha mbaya kwa watu wanaotumia madawa kulevya husababisha ongezeko la watumiaji kutokana na kukata tamaa ya kukubalika tena katika jamii. Mheshimiwa Mmanga, ambaye pia ni naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar, ametoa nasaha hizo huko kwenye kituo cha huduma rafiki Sober House kiliopo Mkoani alipokuwa akizungumza na vijana waliopo kwenye kituo hicho.
Kwa hivyo tunatoa wito kwa jamii kuto wanyanyapaa watu wanaotumia madawa ya kulevya, ni watu wenzetu. Kwa hivyo kubwa zaidi tuwanasihi, tuwashauri, tuwakataze hatua kwa hatua, hatimaye watatukubali na kuishi maisha kama sisi. Na kuishi maisha kama sisi. Kuwatenga si jawabu, ni zaidi kuwafanya waendelee kufanya wanayofanya, na wakati mwingine kufanya mabaya zaidi ambayo pengine yanaweza kusababisha kupoteza hata maisha yao. Itakuwa hatujasaidia kitu.
Awali, katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wilaya Mkoani, Mohamed Ali Abdallah, amesema Chama cha Mapinduzi kimeandaa mpango mkakati ili kuweza kuwasaidia vijana hao kwa kuandalia miradi itakayosaidia katika harakati za kimaisha.
Chama chetu cha Mapinduzi kuliingiza jambo hili kwenye ilani yake, kulielekeza serikali ili ziandae mpango mkakati wa kuweza kuwaokoa vijana wetu ambao wamepata tatizo hili. Kinathamini kuwa nguvu ya taifa letu ni vijana. Kwenye hili vijana wengi wanaathirika, lakini serikali bado inaendelea na mikakati yake ili kuona kuwa tunaokoa vijana wetu.
Naye ndugu Seman Ali Sheha akitoa neno la shukurani kwa mheshimiwa mwakilishi wa jimbo hilo baada ya kupokea msaada wa vyakula, sabuni pamoja na dawa za meno, amewashukuru kwa kuwapatia msaada huo.
Kwa niaba ya wanachama wenzangu au client wenzangu, tunapeleka shukurani, tunampa asante mwakilishi wetu wa jimbo la Mkoani na naibu wa Wizara ya Elimu kwa kutukumbuka kila anapokuja katika ziara zake.
Nikiripoti kutoka Sober House Mkoani, naitwa Joha Shaban.